Sasa issue iko hivi. Ukitoa tuzo kwa ajili ya sanaa, utaijudge sanaa, utaizingatia sanaa. Hii sanaa imetoka lini? Iko eligible na huo mwaka? Ndio. Hii sanaa ina ufundi gani? Ufundi wake ni huu. Hii sanaa inaelimisha nini? Hii sanaa ilitoka na impact gani? Utaiangalia sanaa. So that's way hatutaangalia jina aliyeifanya. Kwanza itatoa opportunity ya sanaa bora kupita na kushinda, na vile vile hata watu ambao hawana majina makubwa ila walitoa sanaa kali utaweza kuwa reward, utapata nafasi.
Wanapata nafasi pia.
Ila ukianza kuangalia kutoa tuzo kwa ajili ya msanii, umeelewa? Kitakachoishia kutokea ni kwamba utataka kufanya balance ya majina, kwa sababu bada fulani asikose, fulani asikose, umeelewa? Sasa that becomes a problem because now utaanza kuwa unaleta siasa within nani mshindi na nani nominee na nani anaishia kuwa mshindi, unaona?
Nani anashinda? Okay.
Na hizo siasa zitakuja kwenye kutaka sasa kubalance pia. Utataka kumbalance fulani amenyimwa mwaka huu, umpe mwaka huu, au kama hivi tunavyoona sometimes mtu haja apply, unashangaa jina lake limeingizwa, mnataka amempe.
Jilipo.
Kwa hiyo upendeleo unakuja na kutaka kuleta fairness, na tuzo hazina fairness. Alifanya vizuri ndio ashinde.
Anatakiwa apewe tuzo. Yeah, that's true.
Kwa hiyo tusimthamini msanii kwenye tuzo, bali tuthamini sanaa iliyofanywa na msanii, so that whoever deserves it ndio huyo ambaye anafanya nini, aipate.
Anachukua, yeah.
Unaona? So that is very important. Otherwise tuzo zitapoteza.